Habari, karibuni tena kwenye somo letu la kujifunza microcontroller. Leo tukiwa tunaangazia ni namna gani unaweza ukasafirisha data kutoka kwenye microcontroller moja kwenda kwenye microcontroller nyingine au aina nyingine ya kompyuta, au kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye microcontroller, au kutoka kwenye controller kwenda kwenye kompyuta. Inasema Universal Synchronized and Asynchronized Receiver and Transceiver Part USA. Tuangalie hapa Universal Synchronized Asynchronized Receiver and Transceiver USART. Hili somo la leo litaelezea namna gani unaweza kusafirisha data kutoka kwenye microcontroller moja kwenda kwenye microcontroller nyingine. Na hii hapa ni datasheet ya ATmega 328P ikiwa inaelezea namna gani unaweza kutumia hiyo pati ya USART jinsi ya kusafirisha data kutoka kwenye microcontroller moja au kwenda kwenye microcontroller nyingine, au kwenda kwenye kompyuta au kompyuta kwenda kwenye microcontroller. Haya, tufungue project yetu ili tuanze kuandika. Naenda new project, halafu GCC, andika hapa USART tutorial. Au tuanze andika tu hivi tutorial, USART tutorial, tutaweka okay. Tutachagua microcontroller yetu ATmega 328P ambayo ni hii hapa, na create project. Tutakuwa tayari tumesha create project yetu tayari. Tunachotakiwa tu ni kuandika kuinitialize register kwa ajili ya USART ili tuweze kufanya nayo kazi. Sasa twende tukaangalie jinsi register zinavyoelezea au datasheet inavyoelezea namna gani unaweza kutumia hiyo USART. Sasa unapokuwa unatuma data kwenye kompyuta huwa kuna mfumo wa kutuma data unaitwa serial. Serial na maana data zote zinasafiri kwenye waya mmoja. Serial data, yani unatuma data kwenye waya mmoja. Ukiangalia hapa hivi katika features alizozielezea za USART, amekwambia support serial frames with 5, 6, 7, 8 or 9 data bits and 1 or 2 stop bits. Hizo ndo features za EUSART ilizonazo. Kwa sababu kwa hiyo moja kwa moja inaonekana ni kwamba data zetu tunaenda kuzituma kwa mfumo wa waya mmoja au tunaenda kuzipokea kwa mfumo wa waya mmoja, serial data. Ingekuwa tunatuma kwa mfumo wa zaidi ya waya moja, hiyo tungekuwa tunasema ni buffer, yani mkusanyiko wa data katika waya zaidi ya moja, buffer. Lakini sisi kwa sababu tunatuma kwenye waya moja, basi tutaita ni serial data. Sasa ili utume hizo data kwenye nani, kuna kitu kinaitwa frame. Frame. Kwanza hebu tuende tukaangalie miguu ambayo tutaitumia kwa ajili ya kutumia data. Okay, twende tukaangalie ile block diagram.
Au pin configuration. Picha ya microcontroller ndio hii hapa, na hiyo ndo miguu yake. Ukiangalia katika hiyo miguu, mguu namba 2 na mguu namba 3. Mguu namba 2 hapa wameandika RXD, sawa. Huo ni receiver, ni kwa ajili ya kureceive serial data. Ni mguu wa microcontroller kwa ajili ya kureceive serial data. Alafu mguu namba 3 huu ambao ni TXD, ni mguu kwa ajili ya kutransmit serial data. Hapo tumeshaelewa ni miguu gani tutayoenda kutumia kutransmit hiyo serial data yetu. Basi kama nilivyokuambia kwamba katika kutransmit serial data kwenye microcontroller tutatumia vitu vinavyoitwa yani frame. Frame ni ile data zinazotumwa kwa wakati mmoja. Sasa frame inawezekana ni data ya bit 5 au 6 au 7, 8 au 9. Alafu kuna stop bit. Hizi stop bit ni za kutambulisha kwamba aidha kama nimeshakamilisha kusafirisha au bado sijakamilisha kusafirisha. Hem, twende uangalie kidogo mfano wa hiyo frame niliyokuwa namaanisha namna gani. Frame format tuangalie hapa. Ukiangalia ukiwa unatuma data, na maana unatuma kwenye mfumo wa waya mmoja. Kwa hiyo waya huo huo ndio utaotumia kutuma data ya kwanza, ya pili, ya tatu, bit. Namaanisha bit, data inaweza kuwa ina bits. Sasa data ina bits, samahani kidogo, data ina bits. Sasa hizo idadi ya bits zilizopo ndani ya data zitatakiwa zitume zote kwenye waya mmoja. Sasa unavyozituma hizo bit ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, unavyokuwa unazituma sasa, kuna ambayo inaonyesha either stop bits. Stop bits ni zile data ambazo zinazoonyesha kwamba either nimeshafika mwisho au bado. Kwa mfano hapa ukiangalia baada ya data ya 9 ambayo ni 8, hapa kuna P alafu kuna SP. ESP ikiwa inamaanisha stop bit. Sasa hiyo ndo maana nikawa kwa frame either iwe na 1 or 2 stop bits, lakini frame ndo inamaanisha hivi, yani kwamba zile data zote zikiwa kwenye sehemu moja hivi, hii ndo tunaita frame. Sasa frame ya kutransmit data. Katika kusafisha kuna vitu vingi unatakiwa ufahamiane navyo, lakini vitu vya muhimu ambavyo ulikuwa unatakiwa kufahamu, cha kwanza ni hiyo frame. Alafu kuna kitu kingine kinaitwa baud rate. Ngoja tuangalie, kuna sehemu amedefine nani za muhimu kwa ajili ya usafirishaji wa data. Wamedefine hapa hivi note. Kuna kitu kinaitwa baud rate. Baud rate ni kile kiwango cha kusafirisha bits kwa sekunde. Bits kwa sekunde, yani ile uharaka wa kusafirisha au rate of transferring bits per second. Ile spidi ya kusafirisha zile bits. Data ina bits. Sasa zile bits za hiyo data yako kwa sekunde, ile spidi yake tunaita baud. Tunaita baud. Hii hapa. Takiwa muelewe hilo neno hili baud. Alafu kuna kitu kingine kinaitwa sasa EF of OSC. Hii ni frequency tunayotumia ya microcontroller, frequency ya kompyuta yetu ambayo ni microcontroller ndo FOSP. Alafu kuna UBRRN. Hii ni contents of the, hichi ni kifupi lakini kirefu chake ni kwamba tuangalie, kuna sehemu ameandika kirefu chake kama tutapata, lakini maana Mambo ni mengi na hautakiwi kwa sasa hivi kuelewa mambo mengi sana, kichwa kisije kikakuuma bure. Ehe. Kirefu chake ni hichi hapa. Kirefu cha UBRRN ni the USRT Baud Rate Register. Okay. Hiyo UBRRN yani U, yani ni kwamba ni hiyo USRT Baud Rate Register ni register kwa ajili ya kutambua ile spidi ya data, ile spidi ya kutuma zile bits kwenye data yako, ndo hii tunaita UBRRN. Ehe. Tulikuwa hapa UBRRN. Sasa yenyewe iko na low na high. Kwa mfano hapa imeandika content ni UBRR. EN inasimama kwa ajili ya namba. Kwa hii microcontroller EN huwa ni 0. Microcontroller ya ATmega 328 hii huwaga ni 0. Sasa twende tukaangalie namna gani ya kuinitialize hii microcontroller yetu ili iweze kutumia hii universal synchronized asynchronized receiver and transceiver system. Hii datasheet imetupa pia na mfano wa program namna gani ya kuinitialize. Ukiangalia ni kwamba ukiangalia hii code hapa, ngoja nikuze ili uione vizuri. Sawa? Hii code ni ya kuinitialize. Hapa juu ni kutumia assembly. Sisi hatutumia assembly, tunatumia C. Ehe, na hapa ndipo anapoonyesha jinsi gani anavo initialize. Ameanza na kudefine frequency yake anayotumia ambayo ni 1.84 megahertz. Ukiwa na oscillator hiyo unatumia, alafu akatumia baud rate ya 9600, yani atakuwa anasafirisha bits, atakuwa anasafisha bits 9600 kwa sekunde. Hiyo ndio baud rate. Sasa kuna calculation kwa ajili ya kujua UBRR hii ambayo nimetoka kuielezea muda mfupi uliopita. Hiyo UBRR ina calculation. Cha muhimu sisi ni kwamba utaandika tu, kwa sababu kinachotokea ni kwamba microcontroller kabla haijasafirisha data yako au kabla haija receive data yako lazima iwe inajua value ya UBRR. Sasa hiyo UBRR tunaipatia kutokea kwenye hii equation hapa ya kupata baud rate. Baud rate tunatafuta hivi kwamba tunachukua frequency ya tunayotumia na kompyuta yetu ambayo sisi ni microcontroller. Microcontroller ni kompyuta, sema ni ndogo. Frequency yetu inakuwa iko juu, unagawanya kwa 16 afu UBRR plus 1. Sasa mara nyingi hii tunakuwa tumeshapewa, sawa. Baud rate tunakuwa kuna frame nitawaonyesha hapa, kuna frame nitawaonyesha ambayo imeshatupa hizi baud rate. Kwa hiyo sisi cha muhimu ni kwamba tukishakuwa na baud rate tuta equation yetu hii tutatafuta UBRR kutokea kwenye hii equation hapo unavyoona. Lakini sasa hizi equations zinategemeana, aidha kama unasafisha kwenye aina gani, maana kuna wakati unasafisha double speed, yani unaenda mara mbili ya speed. Kuna wakati labda system au system ambayo umeitengeneza inahitaji speed kubwa, kwa hiyo labda unatakiwa uende speed kubwa zaidi.
Kwa mfano ukitaka kwenda spidi kubwa zaidi, badala ya kugawanya kwa 16 utagawanya kwa 8. Lakini ukienda kwenye normal mode ambayo ni spidi ya kawaida, equation yake basi ni hii hapa. Hii hapa. Hii. Achana na huko. Hii. Na ukitaka kupata UBR ndo upande wa pili. Hapa ni board. UBR ukimake equation kwa ajili ya UBRR unapata upande wa pili namna ya kupata hiyo UBRR. Twendeni tena kwenye ile programu yetu ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuinitialize hii universal synchronize asynchronous receiver and transceiver, ambako ni hapa hivi. Nilikuwa naelezea namna gani ya kupata hii hapa equation ilipotokea. Basi twende sisi, cha muhimu ni kwenda tu kuanza kuinitialize kama mfano unavyotuambia. Uzuri kipande hichi kina mfano tayari, kwa hiyo sisi tunaenda moja kwa moja tu kuandika mfano uliopo. Haya, programu yetu ni hapa. Sasa cha muhimu ni kwamba tunatakiwa tuandike function. Function yetu kwa ajili ya kuinitialize hiyo universal synchronized asynchronized receiver and transceiver. Taandika void kwa sababu function yetu haita return kitu, kwa naandika tu void. Andika USART initialize. Initialize unaweza kaandika kwa kifupi hivyo namna hiyo, sawa. Alafu kwamba tuna initialize hapa, kwa hiyo vyote tunavyotaka kuinitialize ile nani yetu jinsi inavyotakiwa kuwa tunaandika kwenye hiyo function hapo. Kwa hiyo hamna kazi kubwa sana kwa hapa, kwa sababu sisi tutachokifanya tutachukua kama ilivyo hii function yetu ya kuinitialize na kuihamishia tu upande wa pili kule ambako tunaweza tukakopi. Sawa, copy, alafu nakuja hapa tuna paste. Ona mambo yalivyokuwa mazuri bwana, eh? Sasa kuna kitu hii hapa inatuonyesha kwamba isingekubalika kwa sababu kuna kipande tulikuwa tujakikopi. Hiyo ni comment, kwa natakiwa ongezee mstari mmoja wa comment kwamba nimecomment hapo. Sawa. Kitu kingine ni kwamba hii function tumecopy kama ilivyo kutoka kule kwenye mfano wetu kule kwenye datasheet. Lakini sasa tukumbuke kwamba hapa mbona inatuletea error hizi error UBRR na UBRR inatupa error. Tuangalie, je, kuna kitu ambacho tumeacha tutakiwa kuandika. Tukumbuke kwamba kulikuwa kuna preprocessor. Preprocessor ambayo sisi tulikuwa bado hatujaiandika. Preprocessor ni hii hapa. Sisi speed tutakayotumia tutumie 8 MHz. Kwa hiyo na baud, no, samahani kidogo naita baud lakini baud rate tutumie hii. Kwa hapa speed tuje hapa andika speed, napenda kuandika kabla ya nani zingine, ya preprocessor zingine. Kwa tuna define speed yetu ni f-CPU, hiyo andika 8 1 2 3 1 2 3 UL. UL inamaanisha kwamba hiyo haitakiwi kubadilika kwa muda wote program itapokuwa ina run, yani constant. Ni kifupi kama cha kusema hiyo kitu inatakiwa iwe constant, hiyo namba inatakiwa iwe constant muda wote wa program inapokuwa ina run. Haya, sasa tumesha sema speed yetu ni hiyo.
Kwa hiyo kinachofuatia ni baud rate yetu ambako ni tuandika define baud 9600, sawa, namna hiyo 9600, kama huku kwenye mfano tu walivyoandika baud. Kosea kuandika hapa ni A sio O, inatamkwa baud ila herufi ni A. Kitu kingine sasa, ile UBRR ambayo tunatakiwa tu na yenyewe tuidefine kwamba my UBRR ni sawa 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 na sasa hapa ndo naandika ile equation ya kupata UBRR kama yeye alivyo nani. Sasa hapa sawa sawa itakiwi kuwekwa hapa kwa sababu unapoweka hivi neno kama hili, ukishaweka space yenyewe anachukulia kwamba chote baada ya ile space ndo value ya hichi, kama hapa tulivyoweka kwamba baud alafu tukaweka space kwamba yote hii hapa ni value ya hii. Kwa hiyo hapa hii my UBRR hatutakiwi kuweka sawa sawa, sisi tunatakiwa tu tuweke space alafu tuweke equation yetu hapa, sawa. Yaani kinachotakiwa sisi tu ni space alafu tunaweka equation yetu, ambako equation yetu sawa sawa na kusema F wa CPU F dash CPU hiyo hapo, ukagawa kwa 16 ukagawa kwa baud ukagawa kwa baud toa moja. Hiyo ndo equation yetu iliyopo kwamba sasa na hiyo hapo kwa nani hapo, ukiangalia frequency yake alivyoiandika hapa hivi hapa juu, frequency of oscillator ni tofauti na sisi. Kwa hiyo usije ukaiandika hii frequency of oscillator hiyo wakati sisi huku tumeandika F dash CPU. Ukishamaliza hapo, kinachofuatia sasa okay. Kwanza tuangalie kwa nini sisi, je, hii error bado inapia? Hii error bado inapia. Hebu tuangalie kwenye data sheet exactly kwa nini hii UBRR sisi bado inaendelea kutupa error. Tuende kwenye register description. Hapa register description kuna kitu hakiko sawa, ndio maana ile URR inatupa kama error. Okay, hawajaandika ila okay, hebu tujaribu kwenda sawa tu na mfano kama mfano unavyotuambia. Hem to build to save alafu to build tuone kama itatupa error.
Kama kawaida imetuambia haijui hii. Okay. Ni hivi. Hii hapa ndo tulio calculate hii hapa juu. Sisi tumeandika my UBRR wakati hapa inatakiwa iandikwe UBRR. Kinachotokea sisi tumefuata huu mfano kama ulivyo na huu mfano ukatupoteza. Mfano ukatupoteza. Initialization. Tumefuata huu mfano hapa na huu mfano ukatupoteza. Ni kwamba in search haujatupoteza in search. Sema ni kwamba wakati tuna initialize sisi hii tu, wakati tunaandika hii function hatu create argument hapa ndani. To create hii argument afu tuone itavyokuwa. Samanini kidogo. Hapa ali create argument. Sawa? Akaweka Control V. Sasa hii argument tayari ukishaweka hii argument hapa, sasa kinachofuatia ni kwamba inakubali tu, hii inakuwa inaitambua UBRR, haina shida. Lakini ikumbuke kwamba hii UBRR sisi ndio tumeshai calculate, ndio hii hapa. Kwa hiyo pindi unapo initialize hii, badala ya kuweka hii UBRR, sisi tutaweka my UBRR. Kwa hiyo my UBRR moja kwa moja hii inajua namna gani ya kuipata hiyo nani yako, hiyo value ya UBRR. Haya basi, tumeshamaliza mfano namna gani ya kuinitialize. Sasa m2 build, tuone kama kuna error nyingine. Hamna error. Sasa tuendelee. Ni kwamba uzuri datasheet yetu hii ya leo, yani hii part ya leo imetupa kila kitu. Imetupa kila kitu. Twende tukaangalie namna gani ya kutransmit hiyo data tunayohitaji kutransmit. Tunaanza na kutransmit kuanzia data 5 mpaka 8. Namna gani ya kutransmit data 5 mpaka 8? Tuangalie mfano. Yaani sisi tunaangalia tu mfano, tayari wameshaturahisishia, tunaandika kulingana na wanavyotuelezea hapa hivi. Na hapa juu ni assembly language, sisi hatuhusiki nacho. Sisi tunachoenda kuhusika nacho ni hii upande wa C, na tunaweza tukaikopi kama ilivyo. Mambo mazuri bwana, mambo mazuri. Hapo ni namna ya kutransmit. Weka space kidogo, nashusha programu yetu, weka tena space. Hii unaweza kaandika comment hapa kwamba labda ni una initialize, Unaandika labda USART initialize namna hii. Kuna Kiingereza cha Marekani na kuna Kiingereza cha Uingereza. Sasa wenyewe wameandikaje? Initialization. Okay. Wenyewe wameandika cha wapi sijui, lakini okay, initialization ni namna hiyo. Alafu hapa ni sending data. Hapa ni namna ya kusend data hiyo. Andika labda sending data of 8-bit frame, 8-bit Frame. Sawa, hapo ni kusend data kwa kutumia frame ya 8 bit. Tunaenda tena, mambo ni mazuri bwana. Naenda sasa, tayari tumeshachukua namna gani ya kutuma data, kama unavyoona hapo hivyo kwamba cha kwanza ni utasubiri data iwekwe kwenye upande wa kutuma data, afu ukishaweka unaweka sasa kwenye ile line. Ikishawekwa kwenye line tu microcontroller inaanza kuzituma zile data zianze kwenda. Haya, twende kitu kingine ni namna ya kureceive. Hapa tuachane na kusendi 9 bit, hapa achana napo, tunaenda kwenye namna ya kureceive. Receiving frames with 5 to 8 bit data. Namna ya kureceive, na hapa tayari kashatuandikia function yetu namna ya kureceive. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuchukua tu hii function na kwenda kuipaste kule. Na kuja kwenye program yetu. Somo la leo lina raha kweli, tushaandaliwa vitu karibia vyote. Okay, tuna receive na kuna nini kinachotokea, tumepata hapa, itatupa hela kama mbili. Hii hapa kwenye register haiko hivi, itakuwa hata hii pia haiko hivi. Hem, tena tukaangalia kwenye register ilivyoandikwa. Naenda kwenye register description. Kwenye register description, register yetu ya kwanza ambayo ni USART IO, IO akiwa anamaanisha input output data register 0. Okay, hii haijaelezea kitu chochote, iko blank. Twende kwenye USART control and status register 0A, register 0A. Hapa kwenye datasheet yetu sasa, hapa ndo kuna zile transmitter and receiver ambazo hizi hapa UDRE na RXC ambazo sisi huku zinaonyesha zitatupa error. Tukiangalia vizuri kidogo hii program, samahani, nataka nikuze ili program muwe mnaiona vizuri. Okay, mambo yamekataa kukua. Hey, huku kwenye PDF inakubali, lakini kwenye program imekataa kukuza ili muione vizuri nilichokuwa namaanisha. Huyu sasa, huyu UDRE yuko wapi? Tuone, je, ameandikwa kama ilivyokuwa. UDRE hii hapa ni biti ya 6. Biti ya kwanza ni hii huku. Biti hii register ina biti 8. Biti ya mwisho ni hii huku iliyoandikwa 7, ila biti ya kwanza ni hii 0. Sasa biti ya 6 ambayo ni inasimamiwa na namba 5 imeandikwa UDRE 0. Huku hatujaandika 0. Mfano wetu kuna sehemu una kidogo unakosa vitu, kwa hiyo unatakiwa uwe makini kidogo. UDRE 0, kwa hiyo unatakiwa ukumbuke kuongeza 0. Mfano wetu kule haujaandika 0, na ndio maana inaonyesha kama ingetupa error. Alafu kitu kingine ni hiyo, kitu kingine ni RX. Hapa kinachoonyesha ni kwamba hii 0 imeondoka kwenye hii RXC, lakini kwa eti error imeondoka kwenye RXC, lakini hii error ipo tu. Kwa mfano hapo, ngoja nikuonyeshe tukibuild jinsi itavyotupa kwamba haitambui hichi kitu. Unaona? Si unaona? Hapa kwenye error tayari imeshatuonyesha kwamba mimi sikijui hichi ni kitu gani. Ukienda mstari hiyo hapa. Unashangaa mbona sijawekewa yani alama ya error hapa chini, lakini kompyuta inanirushia error kwamba haikitambui.
Cha muhimu ndo kama hivyo, unazingatia tu data sheet, unaendelea unaangalia pale hiyo register yako, je, hiyo ndio inavyotakiwa kuandikwa. Unakumbuka kwamba ukija ukiangalia hapo, kumbe kuna sifuri ilitakiwa iongezwe huku kwenye mfano wetu hatukuona. Kwa hiyo unatakiwa uongeze. Ukichukua mfano moja kwa moja unaweza uka mfano mara chache sana kumpoteza mtu kwa sababu unaandikwa na watu ambao wametengeneza hizi microcontroller, lakini kwamba kuna wakati labda wameandika in general, wenyewe wametengeneza zaidi ya microcontroller zaidi ya moja. So unaweza kukuta ukiwa unatumia ATmega 32 hii sifuri haipo, kwa hiyo wenyewe wameandika general. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tu wewe mwenyewe binafsi utatakiwa uvizingatie, uende ukaviangalie kabisa kule kwenye data description. Namna hiyo. Okay, tuendelee. Samahani, nilikuwa nimepokea kidogo simu. Sasa tumeshaandika zote kwa ajili ya kutransmit, kwa ajili ya ku receive data. Sasa ni namna gani unaweza ukatuma au uka receive data. Sasa tuangalie namna kwanza ya kutuma data. Mfano tutaenda kuangalia kwa kutumia Proteus. Cha kwanza, ili uweze kutumia inabidi uanze kuziita hizo function zako ulizozicreate. Na function ya kwanza ni ya kuinitialize ambayo ni USRT initialize. Hii ni muhimu sana. Sawa? Hii ni kwa ajili ya kuinitialize. Lakini ukumbuke kwamba hii function hapa katikati inatakiwa ijazwe kitu, ijazwe ile UBRR ambayo sisi tayari tumesha calculate. Kwa hiyo cha muhimu hapa unachotakiwa kuandika ni ile my UBRR. Sisi tayari tulikuwa tumesha icalculate huku juu. Hii hapa. Sawa, my UBRR. Kwa hiyo hapo tayari unakuwa umeinitialize. Sasa tuangalie kwamba nataka nitume data, Nataka nitume data. Sasa hapa ndipo mambo yanapoanzia hapa. Mambo matamu. Je, data tunayotaka kuituma tunaitumaje? Kwa mfano data inakuja hapa data, alafu kisha kuja hapa unaweka data yako inakuja inatumwani, wewe unaandika tu ile argument data yako, alafu yenyewe itaipokea na kuituma. Okay, tuangalie hapa kwa mfano USRT transmit. Sasa unapotuma data, labda tuseme nataka nitume A, tuweke kwanza hivi, alafu A, tuone je itakubali. Okay, imekubali. Hebu twende tukaangalie, tujenge Proteus haraka haraka ambayo tuone kama itafanya kazi kulingana na programu ambayo tumeiandika. Okay. Tumeweka 328p hii hapa. Tunachukua tu yenyewe moja, tukuze kidogo ili muweze kuona vizuri. Tumeweke upande huu. Sasa kuna kitu kwa ajili ya kuona data zinazotumwa. Kwa ajili ya kuona data zinazotumwa. Hiyo screen ambayo tutakuwa Inatuonyesha data zinazotumwa. Hii inaitwa, ngoja tuangalie kwanza, inaitwa vichu, nimesahau kidogo. Sio hii. Tunatafutia kwenye generator. Hapa nionyesha generator tu hapa. Nadhani iko hapa, inaitwa virtual terminal. Sawa, inaitwa virtual terminal. Unakuja mpaka hapa, au unaweza place virtual instrument, virtual terminal. Unaweza una right click, samani, una right click hapa, sawa. Ukisha right click unaenda kwenye place, alafu unashuka chini hadi virtual instrument, virtual instrument unaenda kwenye virtual terminal. Virtual terminal inafunguka namna hiyo. Sasa ni kwamba kwenye virtual terminal kuna RXD na TXD. Kinachotokea, RXD ni kwa ajili ya kupokea data, yenyewe inatakiwa iunganishwe na TXD ya kutumia data kutoka kwenye microcontroller. Kwa hiyo microcontroller yenyewe itatuma, afu hii virtual instrument yenyewe, virtual terminal yenyewe itapokea. Kwa hiyo TXD ya microcontroller unaunganisha na RXD. Alafu kuna TXD ya virtual terminal yenyewe utaiunganisha na RXD ya microcontroller namna hiyo. Sawa? Ili uweze kutuma na kupokea data kama kawaida. Ukishafanya hivyo, tuende tukaifungue programu yetu. Programu yetu sasa kuna kitu kingine hapa. Kwenye hii microcontroller yenyewe ina run kwenye 1 MHz, yani wamegawanya. Sasa wamegawanya ile frequency hapa. Unaona hapa. Kwa hiyo cha muhimu unachotakiwa hapa kuseti ni uandike unprogrammed, yani kwamba hii 8 bit clock yako 8 MHz isigawanywe. Kwa hiyo itaingia kama 8 MHz kama 8 MHz kama tulivyo program kule kwamba tutumie 8 MHz. Baada ya hapo, samahani, baada ya hapo utaenda kufungua ile programu yako. Programu yetu sisi tumehifadhia kwenye desktop Atmel tutorial, hii hapa UST, yeah. Sawa. Debug hii hapa .x, unafungua. Okay. Je, tuone, je kama tulivyotaka itume kule ile herufi A itatuma? Turun. A imetuma. A hii hapa. Asante, stop. Sasa hapa nachokiona ni kwamba inatuma data moja moja. Hebu tujaribu, je, kutuma data zaidi ya moja, labda tutume A hata 6, je itatuma? Build. Ehe, inatupa kwa sababu kinachotokea hii USRT transmit hii inatuma byte ni 8 bit. Unapoweka A zaidi ya moja, yani unaongeza zile bytes zinakuwa nyingi. Kwa hiyo yenyewe ni kwamba ina overflow, yani ile frame yetu ni ya 8 bit. Sasa unapoweka data nyingi, yani maana ina overflow, yani inajaa. Ku overflow ni kwamba haina space nyingine ya kutunza.
Ni sawa sana ushasikia mtu anakuambia labda maji umejaza kwenye ndoo mpaka anamwagika. Kwa hiyo ndio kinachotokea, ile nani yetu ina overflow na haitaweza kufanya kazi. Kwa hiyo hapo ni tumeona ni namna gani unaweza ukatuma ni data kwamba utatuma itakuwa hivyo. Sasa kitu kingine ni kwamba namna ya kupokea. Hapo tumeona ni namna ya kutuma, na kweli huku hivi kwenye microcontroller yetu kwenye mfano wetu nimeona imetokea kweli, imetuma ikapokea. Sasa namna gani ya kupokea? Namna gani ya kupokea? Kwa mfano labda sisi hapa hivi tungeandika labda okay, tungeandika hapo tayari unakuwa umeshaandika, sema sasa haionyeshi kwa sababu kule vile hamna programu ambayo ni kwa ajili ya kupokea. Sasa tuandike hapa program ambayo itakuwa inaweza kupokea data yetu, afu ikishaipokea sasa tunataka tuandike program ambayo tuta receive data, lakini tukisha receive ile data tuirudishe kule ilipotumwa, kuonyesha kwamba huyu mtu alituma aina gani ya data. Hem, tuandike program ndogo hapa kidogo. Tuende kwenye while loop, sawa? Hapa kwenye while loop kinachotokea tuna receive. Sasa tunatakiwa tuandike hiyo function kwa ajili ya kureceive kwamba muda wote itakuwa ina receive. To create kwanza character kwa ajili ya kureceive hiyo data yetu. Tufute hii, tufute. Ukideclare hapo unaweza kaandika tu uint 8 bit au mwingine unaweza kaandika labda character data. Tunataka tuione data itakayokuwa received. Sasa hapo data tumeandika pasipo kuinitialize. Tunaweza tukainitialize tukaiandika tu sawa na sifuri, kwamba tumeinitialize sawa na sifuri. Lakini tunapokuja sasa huku kwenye programu yetu kwa ajili ya kureceive, unaandika ile function kwa ajili ya kureceive, receive, si ndio? Unaandika receive, unaandika hivi data sawa sawa na receiver. Sasa ni kwamba data yako ita receive kile kilichokuwepo kwenye nini, kwenye receiver. Ikisha receive sasa hiyo data yetu ikisha receive, tuandike hapa chini kwamba if data is equal to zero, yani kama hailingani na sifuri, basi tukitume kile ambacho kilitumwa kwetu. Andika if, sawa, kama data yetu, if data not equal inaandikwaje? Namna hii eti kama haipo sawa sawa, haiko sawa sawa na sifuri, sawa. If data is not equal to zero, basi kile ambacho tulikipokea tukirudishe kule kilipotumwa, tukitume tena. Kwa hiyo unakitumaje? Unaandika sasa function kwa ajili ya kutuma, transmit data. Yani kama na wenyewe wanajua kabisa kwamba yani unachotaka kufanya ni kwamba utakituma kile ambacho ulikipokea namna hiyo. Basi hiyo sawa, to build. Imemaliza sawa, to run sawa. Sasa hapa tuandike kitu ambacho labda tuandike a alafu enter. Oh.
Sijui kama mmenielewa kinachotokea. Okay. Subiri niwaonyeshe hichi kitu. Kinachotokea pale ukiwa unaandika tu na yenyewe inakuwa imesharudisha, ndio maana tunaiona A pale. Na ndio maana tulivyoandika pia na mbili ikatupa A. Sasa tufanye kitu kimoja. Tunataka tukishatuma, tukishaandika kitu tu create mstari. Sawa? Yaani tukishapokea kitu au tukishatuma kitu tupokee tu create new, yani tupokee tutume inter kutokea upande huu. Sawa? USRT transmit, tutume inter. Inter unaandika hivi kwenye programming microcontroller, inter inakuwa ni hivi. Hii ndo inter. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ukishaandika A ikishaipokea, maana kinachotokea sisi kule tulikuwa tunaona kama tunaandika sisi, lakini ukweli sio kwamba tulikuwa tunaandika sisi. Ni kwamba sisi tunayoiandika haionekani, ila inayotumwa na microcontroller ndio inayoonekana. Sasa tunataka labda tukishatuma labda A iandike ile A afu itupe mstari mwingine mpya yenyewe. Tufanye hivyo tuone kama itakubali. Namna hii andika. Sasa ni kwamba hapo ikiwa inaonyesha hivyo, ulikuwa tukiandika tu tunaona A imeshatokea. Ukweli ni kwamba A ilikuwa imeshatumwa kutokea upande wa pili. Sasa hivi tumeshaandika kwamba pindi tutapoandika itume ile tuliyoandika, alafu iturushe mstari unaofuata. Kidogo hapa mbona ina Mbona hapa haifanyi kama tulivyotarajia? Hivi not equal. Tufanye hivi, tuitrick. Sawa, tuseme labda kama data sawa sana A, sawa sana A, inachokifanya itume B, labda transmit B, tuone je itafanya kazi. Ikishindwa kufanya kazi tutaona somo linalokuja. Leo itaishia hapa. Andika A A. Umeona sasa hapa ndo ndicho kitu ambacho nilikuwa nakielezea kwamba kinachotokea ni kwamba sisi tulikuwa tunaandika, tukishaandika yenyewe inaturudishia majibu. Sasa ukiwa unafanya utaona kidogo, maana hapa ninavyoelezea inawezekana labda uelewi. Kinachotokea ni kwamba sisi tulikuwa tunaandika A inaturudishia A. Sasa tunashindwa kuelewa sasa kama ni sisi ndo tumeandika ile A au microcontroller imeturudishia ile A. Lakini ukweli ni kwamba ile A ilivyokuwa inaonekana sio kwamba sisi ndo tulikuwa tunaandika. Ile A ilivyokuwa inaonekana ni kwamba microcontroller ndio ilikuwa imeturudishia sisi. Sasa safari hii nimeandika programu ambayo hii programu ambayo kwamba tukishatuma A, kinachofuatia ni kwamba microcontroller iturudishie ile data ambayo tumeituma. Alafu baada ya hapo itupe new line. Sasa bahati mbaya ni kwamba new line imeshindwa kutransmit new line, inawezekana ni bit zaidi ya moja, kwa hiyo inashindwa kuelewa. Hebu tuangalie, hamna warning yoyote.
Warning hamna kwamba labda hii nani, lakini ni kwamba inashindwa labda inakuwa okay, inakuwa labda haija inakuwa labda haija nani. Tutume tena A B, okay. Ina clear tu vizuri, haina shida. Sasa ni kwamba stop, ni kwamba tu hii imeshindwa kuexecute hii line, sijajua ni kwa nini. Okay. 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 Okay, ni kwamba inajibu kama tunavyotegemea. Sema ni kwamba haitupi new line kama tulivyotegemea. Kwamba hapa ilikuwa kwamba ikiwa data ikiwa sasa sio sifuri kama mwanzoni ilivyokuwa, hii ni not equal. Ikiwa sio sawa na sifuri, iturudishie kile tulichokituma, sawa? Data data, sawa. Tulitaka ikishafanya hivyo itupe new line labda, labda tuseme new line afu itume tena data, itume tena data nyingine, tuone kama inaweza kukubali. Labda baada ya hapa itume B, labda tuone kama inaweza kukubali. Kwamba tukisha itume ile kwanza hii ambayo tumeituma, sawa, alafu itupe new line, alafu itutumie B, tuone je tafanya hivyo. Nika A, okay, clicking A, okay. Kinachotokea new line haitumwi, sema yenyewe inachokifanya inaunga, yani inamaliza kutuma ile A yetu, ikishamaliza alafu inatuma namba B kama tulivyotaka. Sema sasa haitumi ile line nyingine enter. Hem, tuje tuangalie enter inawakilishwa na namba ngapi. Tuone kama inaweza ikafanya kazi. Maana hapa kinachotokea ni kwamba tuje hapa kuna listi namna gani ya hizi herufi zinavyotakiwa kuwakilishwa, sawa. Maana kinachotokea ni kwamba either hiyo enter tuliyoandika sisi sio byte kama byte, na naamini ndio itavyokuwa hivyo, na ndio maana microcontroller inashindwa kuexecute. Hebu tuangalie enter inawakilishwa na namba gani. Huku kuna jedwali linaloonyesha herufi na namba inayowakilisha. Unapata tabu kuziona. Hii hapa. Unaona namba, sawa. Hapa ninaonyesha namba hexadecimal inavyokuwa, binary inavyokuwa na decimal inavyokuwa. Sasa tuangalie enter inawakilishwa na namba gani. Space enter au new line.
Na maana sijaiona. Hii ni tab. Hii ni end of transmit negative. Okay. Carriage return CR control M 13. Subiri kwanza. Nadhani carriage return ndo enter, ila kwa sasa hivi ngoja kwanza ni confirm kwanza kama kuna kitu kingine. Nadhani carriage return ndo enter. Kwa hiyo baada ya kuweka ile enter ya program tuliyokuwa tunaelewa ambayo ni inawezekana ni kubwa zaidi, tuweke 13. Tuone tukiweka 13 itakubali. Hapa baada ya kuweka hivi sisi tunaweka 13. 13. Kinachotokea haitatokea 13 kule, bali itapeleka enter. Sasa kinachotokea tukiandika A kule itatuandikia A, alafu itaweka enter, alafu itatuletea B namna hii. Okay, to run. Hapa andika A, umeona? Namna hiyo. Yaani inaandika ile A ambayo tumeandika sisi, alafu inaweka enter, alafu inatuletea B. Au tunaweza tukaamua kwa mfano ukafanya namna hii. Programu yetu ni hii hapa, kwamba tunachotaka hapa cha kwanza ituandikie labda B. Labda ituandikie B. Tuandikie B, alafu ikishatuandikia B, sawa? Ikishatuandikia B, alafu hapa sasa ndio ituandikie data iliyotumwa. Data. Sawa? Namna hii to build. Tuje huku. Kwa hiyo utaona ukibonyeza A inaandika B, alafu inaweka enter, ikishaweka enter ndio inakuletea hiyo A. Naomba tukomee hapa kwa somo letu hili la leo. Najua ni video ndefu sana, lakini nashukuruni na tuendelee kuwa pamoja katika video zitakazoendelea kuja katika kujifunza namna gani ya kuprogram microcontroller. Na hapa tunaweza tukaona somo linalokuja, tunaweza tukajaribu kuunganisha microcontroller mbili ziwe zinaweza kuwasiliana microcontroller kwa microcontroller. Shukran na tuonane tena video inayokuja.